Wakazi wa mkoa wa Katavi wamekumbwa na taharuki kubwa kufuatia tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 5.5 wa kipimo cha richter lililotokea usiku wa kuamkia leo na kulazimu baadhi ya watu kulala nje wakihofia kuangukiwa na nyumba zao, huku kuta za nyumba kadhaa zikiachwa na nyufa. Kutoka Katavi, Zilipa Joseph anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza na ITV, baadhi ya wananchi wameeleza kuwa tukio hilo lilikuwa la kuogofya.
Kwa kweli leo la usiku lilizidi sana, ilikuwa ni tofauti na siku zingine. Nilikuwa napata tetemeko dogo tu, lakini leo la usiku lilizidi sana. Ndio maana mji mzima watu waliamka, tukawa tumekaa nje.
Nimeingia ndani kama saa 9 na dakika 36, likaendelea ilo tetemeko, ikabidi nikae nje na watoto.
Kwa hiyo nilijikuta tu kwa asilimia kubwa kama vile vibration tu vile ikatokea. Katokea kwa hii hali sio kukaa ndani, ibidi kutoka nje na familia yangu.
Comrade Juma Homera ni mkuu wa mkoa wa Katavi, amesema hakuna madhara ya kibinadamu yaliyojitokeza kufuatia tetemeko hilo.
Mpaka sasa hivi tulivyofuatilia kwenye vijiji mbalimbali na kwenye tarafa, hakuna madhara makubwa yaliyojitokeza, lakini huko Sibwesa kuna madhara pia, nyumba mbalimbali zimepata nyufa, lakini pia na nyumba zingine hapa Mpanda mjini pia zimepata nyufa.
Aidha, ameiomba mamlaka ya hali ya hewa kuangalia uwezekano wa kutoa taarifa mapema ili kuepusha majanga.
Namna bora ya kujikinga, elimu bado haijafika kwenye ngazi ya vijiji, kwenye mitaa, kwenye kata, kwenye wilaya na kadhalika. Watu wachache wanaelewa namna ya kukabiliana nao, lakini kwa asilimia kubwa hakuna ile elimu ya moja kwa moja kuona kwamba unaweza ukajikinga namna gani na hii tetemeko au ukakimbilia wapi, kwenda wapi.
Zilpa Joseph, ITV, Katavi.